Kama tulivyogusia wakati wa wale wagonjwa ambao wanakosa kugundua sukari ikiwa chini, sukari ikiwa juu pia wengi wetu hawana habari.
Hawajui. Okay.
Kwa nini tunasema kuna kumbukumbu watu tunatumia ya kwenye sukari, tunasema the rule of halves, nusu. Wagonjwa nusu ulimwengu mzima wenye sukari hawajijui wana sukari. 50% ya watu wenye sukari hawajui.
Hawajijui.
Asilimia 50 ya wenye sukari ndo wanaotibiwa. 50%. 50% wenye kutibiwa ndo wanafikia malengo.
Okay.
50% ndo wanaepukana na maafa.
Kwa hivyo always tuko nusu nusu.
Tunaita the rule of halves. Kwa hivyo, kwa nini hawa watu 50% watembea na sukari hawajijui? Kwanza hawajajipima. Pili, hawasikii chochote.
Okay.
Sukari haiumi, hakuna kichwa cha kuuma hapo. Baadhi ya watu wanaweza kupata symptoms za kunywa maji sana, kukojoa sana, kusikia njaa sana na kupoteza uzito.
Okay.
Very few. Lakini diabetes tunasema ni silent disease. Hata pressure silent. Usipojipima mara kwa mara, mwenye amefikisha umri wa miaka 35 na zaidi anafaa kwa mwaka mara moja ajipime sukari, ajipime pressure. Kwa sababu magonjwa haya hayabishi hodi, hayatangazi. Sawa, kwa hivyo mtu anaweza kuwa na sukari iko juu wakati wa Ramadhani na asisikie dalili yoyote. Ndio maana turudi pale pale, kuwa na uwezo wa kupima sukari mara kwa mara wakati wa funga ni almost sharti kwa kila anayeugua ugonjwa wa sukari ambaye anapanga kufunga.
Kufunga. Okay.
Na.